Wassalamu ala rasulil amin karim wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania pamoja na viongozi wote tuliohudhuria, pamoja na wana tablighi na tarika na wengine wote tuliohudhuria hapa, jambo la kwanza tuseme alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zanguni, salamu kubwa tuziunganishe na shukrani kumpelekea Allah tabaraka wa taala, na pia kumsupport na kumuunga mkono na kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia kuomba kwa Allah dua njema juu ya kiongozi wetu tukufu Mheshimiwa Abubakar Zuberi. Mwenyezi Mungu amuongoze na ampe maisha marefu yenye kheri dunia na akhera pia ampokee kwa rehema zake. Lakini ndugu zanguni, naomba tudumu na kitu kimoja. Hapa pametajwa tarika, tablighi na wengine, lakini wote hao tunamwomba Allah ihdina sirata mustaqim. Kwa hiyo cha msingi cha kuzingatia ninachokiomba mimi, tuchukue kauli ya Mheshimiwa Mufti aliyotuambia hivi, ni dawa iliyokamilika. Jitambue, badilika, acha mazoea. Hii ni dawa iliyokamilika. Ukijitambua ndugu zanguni, Sayyidina Ali radhiallahu anhu anasema man arifa makanahu faqad salima, yoyote atakayejitambua kwamba yeye ni nani, yuko katika cheo gani, huyo amesalimika. Na ndio maana wazee hawa mashehe wanaposema kauli zao tuzingatie kwa kina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad karramna bani adam wa hamalnahu fil barri wal bahr wa fadalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah amemkirimu mwanadamu, anambeba hapa ardhini. Allah anatubeba, ardhi iko juu ya maji, tuko katika kubebwa na Allah, lakini na baharini anatubeba akatuvusha. Tujitambue kwamba tumebebwa, tusije tukajisahau. Allah akiamua kuibomoa ardhi tunadidimia sote, ametubeba hapa. Lakini Anas bin Malik radhiallahu anhu anasema hii ardhi yenyewe ambayo imetubeba kwa idhini ya Allah inatuhutubia kila siku. Kila siku inatoa hutuba juu yetu sisi. Tembea kwa majivuno katika mgongo wangu, siku yake utalia katika tumbo langu. Inshallah, Sheikh anasema inatosha, lakini kiufupi tutambue, tubadilike, tuache mazoea. Takuwa tayari sote inshallah. Utayari wetu ni kufuata Muhammad, kujituma kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atukubali sote.